Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote matumizi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy pamoja na mtoto wake Akenaya. Mtoto huyu safi kweli. Kuna peji moja hapa ya udaku imeweza kuposti video zikimuonyesha huyu dada ambaye ni Nandy yuko na mtoto wake. Mambo ya kujisnap nini mpaka mtoto kana tabasamu kenyewe, kanafurahia kweli kweli, na Nandy anafurahia, na mkiangalia wanafanana, lakini pia kafanana kachanganya pote pote kama ambavyo siku zote watu tunasema. Na Nandy anafuraha kweli kweli kujipata kwenye kuwa na mtoto. Ni jambo la heri na jambo la kujivunia sana katika maisha haya. Unajua kama wanasema kama wewe unaweza kuzaa na basi na uzae kweli kweli. Ndio maana kina Vanessa wana watoto wawili, kina Elizabeth Michael, kina Wolper. Hivyo ni kwa sababu wao pia walipambana kupata uzazi na wakapata. Kwa hiyo Mungu alipowabariki akasema kwamba huu muda ni wa kumuonyesha kwamba Mungu pia tulikuwa tuna uhitaji wa kupata mtoto. Umeona zile. Kwa hiyo Nandy pamoja na mtoto wake wakiwa wanajisnap wanafurahia kweli kweli maisha safi. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia walimwengu wanasema nini kwenye comments baada ya video ya Nandy akiwa na mtoto wake, binti yake, wakiwa pamoja na maisha safi.
Tumefanana. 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 Tumefanana.
Kama kuangalia wasi kwamba unahisi wamefanana eti. Nasoma comment jamani, leo ndo mara ya kwanza kumuona anashinda hivi na mtoto. Anakwambia mara nyingi unamuona Nandy amemwacha mtoto, lakini pia ni maisha. Ni maisha ambayo kayachagua, maisha ya usanii, maisha ya kuwa unaenda unatoka unaenda kufanya shows, unaenda wapi, kukaa na mtoto inakuwa ni kipengele kweli kweli. Kwa hiyo maisha yetu sisi ni changamoto, ndio maana siku hizi unaambiwa kwamba maisha itafikia hatua watoto wanakuja kukua bila kuwa na wazazi wao. Siku hizi mtoto mdogo tu kwa sababu ya majukumu mama alionayo au baba majukumu ambayo yupo nayo, anaamua kumpeleka shule bado mdogo sana, anakulia kule kule. Kwa mtoto anakuja anakuwa amelelewa na mwalimu au amelelewa na watu nje kabisa au mdada wa kazi, lakini mama kama mama anakuja kukutana naye wakati wa likizo tu. Ni kitu ambacho kikweli ndio kinakoelekea kule, kwa sababu watu wanapambana kuhakikisha wanapata maisha, wanapambana kupata pesa na sio kukaa na kuanza kulea watoto kama zamani. Mwanamke unakaa unalea mtoto wako, unamtunza, unafanya nini, kila kitu unakuwa unasimamia wewe. Lakini sasa hivi watu wanaangalia ninapataje pesa kwa wakati fulani. Wasi kwamba wamefanana kabisa na mamake, yani wamefanana kweli kweli, yani katoto kazuri kako very cute, karembo. Sasa alikuwa anasema kwamba mtoto ana kichwa kikubwa, yuko wapi kwanza? Yani kwa kweli Mange Kimambi anapendaga uchokozi. Mbona mtoto huyu nikimwangalia yani mpaka unafurahia, kako vizuri na kako perfect. Ila Mange Kimambi alikuja kutuaminisha mtoto ana kichwa kikubwa, mara si kichwa kimevimba. Mbona hata hizo tatizo na changamoto ambazo zilitajwa sizioni hata moja. Wasi kwamba kanapenda kamera katoto kakenaya, ila ni kazuri sana. Mungu Nandy amekupatia zawadi, ana zawadi nzuri kweli kweli. Katoto haka ni kazuri sana. Mtoto anaanza kuzuia kamera bado mtoto mdogo, vitu kama hivyo. Baadaye hata akija kuwa msanii kwa anakuwa ogopi kamera. Wasema kamefanana na Dylan, mashallah. Watu wana mambo. Hao ndio wasababisha vita inakuwa inaendelea. Kwa hiyo Nandy anakuwa labda na wasiwasi, ila labda ni kweli. Mbona kila mtu anakuwa anazungumza kwamba huyu mtoto kafanana na Dylan. Kwa hiyo unakuta Nandy anakuwa anajiuliza labda kuna ukweli wote ndani yake. Lakini pia Hamisa akiona comment kama hizi, kama kweli hamna chochote kinaendelea au kilitokea kwa BILNAS, hata kuwa tu na mahusiano na BILNAS, basi anajisikia vibaya kweli kweli, kwa sababu ila watu walimwengu wanakuambia kwamba sababu pekee ambayo ilipelekea mpaka mwanadada Hamisa Mobetto Kutokuelewana na Hamisa Mobetto kutokuelewana na Nandy ni hizi issue za kwamba inasemekana BILNAS alitoka na alikuwa anatoka na dada, lakini we are not sure kama ni kweli, kwa sababu ni story ambazo zinazungumzwa tu, lakini hatuna uhakika 100% kama kinachozungumzwa ni ukweli, ila watu wanakwambia ndo hivyo kama ilivyo, unavyosikia ndivyo hivyo. Kwa sababu mtoto ni mzuri mashallah, ila ukitazama kwa uzuri wanafanana na mamake. Yani kikweli Nandy amejizaa, katoto ni kazuri sana. Wasema kafanana na Nandy mno, yani kamefanana na Nandy, na Nandy pia nadhani ni furaha kwake, anafurahia kweli kweli mtoto wake kufanana naye. Wasi kwamba ndio wamefanana sana tu. Una panic, una picha kali, fuga okay? Una pesi kali, nenga, tunakushauri ufuge umbwa, vinginevyo mtoto wako atachukuliwa mapema sana asubuhi tu. Bila kufuga umbwa mwanao utakuwa unamsikia tu kwa majirani, kapita hapa katokea mtaa wa pili. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kufuga umbwa mkali ili aweze mtoto kubaki ndani ya geti, vinginevyo utakuja kujuta baadaye. Sisi tunakupa tu kama tahadhari, ndugu yetu. Wasema yes, wamefanana, katoto ni kazuri sana kama mamake tu yani. Katoto kako safi kama mamake na wamefanana kweli kweli. Nandy ni mzuri lakini pia kamechukua sura kidogo kwa babake, yani pote pote kamechanganya. Si kwa mama tu bali hata kwa baba kapo. Katoto kako vizuri sana, kako vele vele bie. Kako smart, kako vizuri, kako poa mno. Kwa hiyo muendelee kuvumilia tu, mtauguza matumbo bure. Wanasema Nandy na mtoto wake wanapendana, katoto kanapenda kamera, nimefurahia kweli kweli ambavyo kamecheka, nakapenda sana kwa kweli, nakapenda mno. Mungu wetu wawalinde, awape maisha marefu sana. Wanasema kwamba nasemaje? Pesa kidogo tunalinga na kuvimba. Huyu ni Nandy Nandela, Nandy Nandela. Tunakupenda kweli kweli. Nandy na BILNAS walijipata, wakajitafuta, wakajipata. Sasa hivi wanaenjoy na penzi lao. Mimi nawapendeni sana. More life, maisha marefu sana. Mungu awasaidie, Mungu awalinde. Naomba muweze kuishi vizuri zaidi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipenda, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kabisa, unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again.